Karibu kwenye hii session ambayo tutakuwa tunaangalia kwamba ni jinsi gani unaweza ukaanza kujifunza jinsi ya kutengeneza website kuangalia kutumia ngazi za chini kabisa kutumia HTML na CSS ili wewe uweze kutengeneza a web page au kurasa yote ambayo inaweza kaa kwenye mtandao, lakini vile vile kuwa mwisho wa siku kaja na website kamili kabisa ambayo imetimia. Okay? Fine. So vitu ambavyo utavihitaji kwenye hii ili uweze kufanya hili zoezi ni kwamba first of all, kitu rahisi kabisa, kitu cha muhimu unabidi uwe nacho ni kama laptop au kompyuta yoyote ili uweze kuweza kuandika hizi code na uweze mwisho wa siku kuweza kupata kurasa moja au mbili au tatu na mwisho wa siku ikawa website. Okay? Fine. Kwa hiyo website tunajua kwamba ni zile kurasa ambazo zimekusanywa kwa pamoja ambazo zikapatikana kwenye mtandao na mtu yoyote ambaye anayo huduma ya internet anaweza kupata huduma ya internet, anaweza akatembelea katika hiyo kurasa yako kama umeiruhusu watu wengine kuweza kuipata. Okay? So then tunaposema web page ni zile kurasa zenyewe sasa ambazo zinakuwa ndani ya hiyo website. Kwa hiyo website ni mkusanyiko wa hizo kurasa ambazo umeweka kwa pamoja ukasema kwamba hizi zitakuwa ndo website yangu. Okay? Lakini web page ni ile page moja moja, ukurasa moja moja. Anyway, kwa ni vitu gani ambavyo utavihitaji? So cha kwanza tuko na text editor. Okay, text editor ni kama hii notepad ambayo tunatumia hapa kuweza kuandika zile codes na mwisho wa siku kuzisave ili uweze kuziruhusu kupatikana kwenye mtandao na mwisho wa siku zikawa mtu mwingine akaweza kuzipata kufungua kurasa hizo. Okay, una text editor, lakini vile lazima uwe na browser. Okay. Browser tunasema kwamba ni ile program ambayo itakusaidia kufungua hizo web page zako. Okay. So example ya browser ni kama Google Chrome. Okay, let's say to put this a G here, Google Chrome. Alafu kuna nyingine ni Microsoft Edge. Alafu kuna nyingine Firefox, Mozilla Firefox. Okay. Na zipo nyingine nyingi, kuna nyingine sio inaitwa Brave, sio nini, zipo nyingi sana. Okay, then kuna text editor, zipo aina nyingi pia, lakini kama unatumia Windows ukutana na Notepad. Kwenye Mac pia kuna text editor zake. Okay, au mwingine anaweza kaamua kutumia zile professional ones kama Sublime, au mwingine anaweza kaamua kutumia Atom. Okay, au mwingine anaweza kaamua kutumia Visual Studio Code. Okay, fine. Kwa hiyo hizo ndo vitu vya haraka haraka ambavyo unavihitaji: uwe na kompyuta, uwe na text editor na browser, na baada ya hapo sasa utakuwa uko tayari kabisa kuweza kuanza kujifunza na kuweza kutumikisha ujuzi wako kwenye kuangalia kwamba ni vipi unaweza kutengeneza website. Anyway, tusichelewe na tuende moja kwa moja tuanze kuangalia kwamba vitu gani tunaweza kuanza kutengeneza website yetu. Okay? Mimi nikiwa hapa kwenye desktop yangu moja kwa moja hapa nitatengeneza folder. Okay, nita right click alafu nitasema new, then nitachagua folder. Okay, nitachagua folder, ili folder nitalipa jina, nitasema labda my website. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuamua tu either utengeneze kwenye desktop au kwenye my documents, popote tu, lakini uwe na folder hilo. Okay, ndani ya folder pia tutaingia humu ndani. Okay, ndo humu ndani tutapokuwa sasa tunaweza kuweka mafaili yetu humu ndani. Okay, so tunachohitaji nini kingine? Tuanze kutumia sasa notepad yetu. So utakwenda kwenye start, sema notepad, search pale, utaifungua. Okay, kwa hiyo hapa inakupa ukurasa mzuri kabisa wa kuweza kuanza kuandika code zako. Right? Tubadilishe muonekano kidogo, kuna font, kuna edits, kuna file, page setup. Let's see what we have here. Hivi sio vya muhimu ila tu kama unapendelea kubadilisha vitu fulani fulani, lakini yeah. Cha muhimu kwa mimi nitachobadilisha hapa ni kwamba nitabadilisha font. Okay, na word wrap pia iwepo na font. Okay, kwa hiyo font nataka iongezeke labda tuseme 20 nadhani. Yeah, at least hiyo inaonekana, au tuongeze kidogo font fanye 24. Okay. Alright. Fine. Kwa hiyo sasa kwenye kuandika code zako basically utakuwa unaziandika kwa HTML na CSS. Okay, mpaka utapopata tena language zingine kuzitumikisha kwenye language yako. Okay, so kuna HTML na CSS, na HTML tunasema kirefu chake ni Hyper text markup language na CSS. Okay, hizi ni rules, tunaziita ni cascading style sheet. Okay. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinakuja kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba page yako inakuwa ina structure nzuri na vivyo ina muonekano mzuri. Okay, kwa CSS inadili na mambo ya muonekano, lakini HTML inadili kwenye mambo ya structure zaidi. Okay. Alright, so twende moja kwa moja tuanze kuona HTML inaonekana vipi na inafanya vipi kazi. Kwa unapoanza kuandika HTML zako, kwanza unakuwa unatumia hizi tags. Okay, tunaziita tags. Unakuwa kuna opening tags na closing tag. Hizi opening tag na closing tags zinasaidia kwamba uweze kwa urahisi kujua, kompyuta iweze kujua kwamba wapi ni mwanzo wa page na wapi ni mwisho, au kitu fulani kinaanzia wapi, labda heading inaanzia wapi na inaishia wapi, paragraph inaanzia wapi, picha inaanzia wapi inaishia wapi na vitu kama hivyo. Okay. Fine. So basically kwenye structure yenyewe lazima pawe na HTML kama hivyo, alafu ndani ya opening tag na closing tag ya HTML kunakuwa tena kuna opening tag ya head na closing tag yake. Okay, kwa nadhani umeshaona trend inayotokea hapo kwamba kutakuwa kuna opening tag na closing tag. Closing tag inakuwa ina forward slash kama hivyo. Okay, kama kufungua na kufunga. Okay, sasa kitu kingine ambacho ni muhimu kiwepo ni body. Okay, the body. Kwa hiyo popote unapokuwa unaanza kutengeneza website yako au web page yoyote, lazima kwanza hivi vitu viwepo. Hiyo ambayo tunasema ni basic kabisa viwepo, HTML mwanzo mpaka chini, head pale na body. Kwenye body hapa ndo tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho kionekane katika kurasa yetu. Okay? Lakini kwenye head huku pia ni kuweka taarifa za muhimu muhimu sana hiyo page, kama language gani inatumika au kuna links gani zina link na hiyo page yetu na vitu kama hivyo. Okay? Fine. So let's tuipe title hii kurasa yetu. Kwa kuipa title unasema title, alafu tutafunga title, then tutasema title yake ni nini. Okay, tunasema the website. Unaweza ukaita tu hivyo au mwenyewe unavyotaka vyovyote. Okay, fine. Alafu tuje hapa ndani sasa kwenye body. Tumesema kwamba kwenye body ndio sehemu ambako utakuwa unaweka zile code zako na content ambazo unataka zionekane mwisho wa siku katika web, wakati unafungua browser hiyo page. Okay? So let's say tuweke kichwa cha habari, tunaweza kusema kwamba h1, tukafunga h1, then tukaja okay. Kwa hiyo hapa maana yake h1 ni nini? H1 ni heading, maana yake heading 1. Kuna heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, zipo nyingi. Okay? Na kulingana na ukubwa. Okay, heading 1 ni kubwa zaidi, heading 2 ni ndogo, heading 3 ni ndogo zaidi na vitu kama hivyo. Okay? So unaweza kusema this is the heading. Kwa hiyo hii neno this is the heading ndio ambayo litatokea pale. Alafu ningependa pia tuweke paragraph. Okay? Kwa hiyo paragraph. Kwa hiyo utaweka maneno yote hapa ndani yake. Mimi nitaandika this is our paragraph and we are to put more content on it. Okay. Sawa. Kwa hiyo hapa tumeshaweka vitu kama ambavyo vinataka vionekane kwenye website yetu ni heading na paragraph, lakini vingine hivyo hivyo ni structure based, lazima viwepo ili kwamba page yetu iweze kuwa ni standard HTML page au website page, vitu kama hivyo. Okay. Sasa katika hatua nyingine muhimu zaidi ni kwamba hii file lako unalisave vipi, kwa sababu ukilisave tofauti tu mwisho wa siku itashindwa kufunguka vile unavyotaka. Okay? So twende kwenye file hapa juu file menu, alafu tutabonyeza save. Okay, sasa inakuuliza kwamba hilo file lako nataka ukalisave wapi. Of course unaweza ukalisave popote, lakini hapo naona kwamba tuko kwenye this PC alafu documents. Mimi nataka file hili nikalisave kwenye desktop. Okay, so naingia kwenye desktop, alafu naingia kwenye folder langu ile ambayo nilitengeneza my website. Humu ndani sasa ndo nitasave hiyo kazi yangu. Okay. Kwa hiyo mimi nitaipa jina lolote hii website, I mean hii page, lakini inavyoshauriwa kabisa ni kama ni page yako ya kwanza ambayo itakuwa kama ndo home page, unashauriwa uiandike index.html. Okay? Sasa nikaandika mypage.html, lakini kufuata zile standards na best practice tutaweka hivyo index.html. Okay. Then to hit save hapa. Kwa hiyo unaona kabisa jina letu hapa limeshaandikwa, imebadilika imekuwa index, na ukija huku unakuta ili file lako tayari limeandikwa hapa index, na kama utakuwa umeweka katika view nzuri utaweza kuona hapa type inaonyesha kwamba ni nini, HTML document. Unaona hapa kwenye type inasema HTML document. Fine. So hebu tu double click alafu tuweze kuona website yetu ambayo ilivyoonekana sasa. Close these other pages, close the tabs. Tabaki na hiyo hapo. Okay. Alright. So tunaiona hapo kabisa kwamba moja kwa moja this inasema kwamba this is the heading ambayo ndio ile H1 tuliandika, na this is our paragraph and we are to put more content on it na vitu kama hivyo. Okay? Kwa maana hapa tumeshafika katika stage nzuri kabisa. Hii inaweza tukaita ni page yetu ya kwanza kwa kutengeneza kwa kutumia HTML. Hatujaweka CSS zozote, tutaangalia hapo mbele tunaweka vipi hizo CSS ili kazi yetu iweze kupendeza zaidi. Okay. So this is our paragraph and that is it. Kwa hiyo hapo umefika katika hatua nzuri kabisa za kuweza kuanza kuandika code na unakuwa umeweza kuja na content nzuri. So take your time, practice kitu, alafu baada hapo utaendelea na kitu kingine. Anyway, kwa hiyo tuangalie kitu kingine hapa. Let's say kwamba tutaka kuongeza kitu kingine kama kwenye index page yetu hapa. Let's say kama unataka kuongeza content zozote unaweza kuziongeza moja kwa moja. Let's say kwamba ukija kwenye index hapa unataka kuifungua hii page yako alafu uweze kuongeza chochote, utabidi uifungulie kwa notepad vile vile. Okay, so uta right click then utasema open with. Labda kwa mfano kama ushai kufungua na notepad itaonekana hapa, lakini kama huioni unasema choose another app. Okay, alafu utasema more apps hapa, then chini kabisa utaona kabisa hapa kuna sehemu imeandikwa notepad. Okay, kwa utachagua notepad yako, either double click au vipi, unasema to open. Kwa hiyo itakufungulia zile code zako ambazo ulikuwa tayari umeshaanza nazo. Okay, so let's say tunataka tuongeze kitu kingine hapa. Let's say labda tuweke a bulleted list. Okay, a bulleted list ni zile kama points na vitu kama hivyo. Okay, tunasema UL, alafu chini yake tunakuja tunafunga UL, alafu katikati hapa unakuja unaandika li na hapa li, unafunga li. Okay, so tujaribu kuelewa kwanza kwamba tunaandika kitu gani hapa. Tunaposema UL manake unordered list, kwa manake tunaanza unordered list. Alafu katikati hapa inasema li manake listed item. Okay, kwa hiyo hiyo item ya kwanza utaiweka hapo, ya pili, ya tatu, ya nne, utakuwa unaongeza kidogo kidogo. Okay, so let's say kwamba tuseme labda kwamba tutaje labda matunda kama mawili matatu. Tunaweza kusema mango. Tutakuja tena hapa chini tutafungua li, tutafunga li, tutaandika orange. Okay, tutakuja hapa chini tutaandika li, tutaandika apple, tutafunga hapa li. Okay, then uta save. Kwa hiyo ukisha save, kumbuka hatua ni zile zile, itabidi uje kwenye website yako huku kwenye folder lako, uta double click. Okay, utaona kabisa kuna content zingine zimeongezeka hapa. Alright? Kwa maana yake page yetu inaanza kupendeza kwamba tunazidi kuongeza vitu vingine tofauti tofauti na vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviandaa katika programu yako kwa mfano labda kama word processing program kama Microsoft Word unaweza ukavifanya hapa, let's say kuweka hizo bullets, kuweka rangi na vitu vingine vyote kwa pamoja unaweza ukavifanya. Okay? Fine. So tumefika hatua nzuri, lakini kwa this session hem tujaribu kumalizia tu na jinsi ya kuweka picha. Okay? So itabidi nipate jinsi ya kuweka picha, tuangalie code zake, lakini vile inabidi niwe na picha kama example yoyote. I think sina picha yoyote. Kuipata hiyo itabidi tuingie kwenye mtandao moja kwa moja. Okay, so hapa tujaribu connect chap chap. So utakuja hapa kwenye internet yetu. Okay, let me try to connect. Hii hapa. Then I say connect. So nitakuja kwenye browser yangu hapa, alafu nitaenda kwenye kurasa kwa mfano kama Pexels. Okay. To agree. Okay. Then twende moja kwa moja tuseme pexels.com. Okay, tuingie hapo. Fine. Kwa hapa tukapata picha nzuri kabisa. Let's say picha ya Let's say gari. Okay, so car, andika hapo. Okay, so after that shaandika car, tunajaribu ku search, tupiga hii search button yetu hapa. Okay, so imekuja picha nyingi hapa za gari, kuna videos na nini. Inaweza tukajaribu kuweka video, lakini basically let's tuanze na picha kwanza. Okay, so yeah, let's chague gari moja chapuchapu hapa, ili hapa naona iko sawa tu. Okay, then tutakuja tutacheki hapa, nataka tu size ya kawaida, nitachukua hii hapa small, then nita download select size. Kwa kama una picha tayari kwenye kompyuta yako, sio lazima upite hizi anga zote, utaifuata ile picha yako hiyo kwa urahisi. Okay. So kwenye swala zima la kuweka sasa picha, unashauriwa hiyo picha ambayo unataka kuiweka katika website yako iwe katika folder lile lile ambalo unatengenezea website yako. So nimeicut hii picha, Control X, then nitashuka, nitarudi huku kwenye my website. Okay, my website is here. Alafu nita paste. Kwa nikiwa hapa nitaandika labda car. Yeah, hivyo. Okay. Kwa hiyo kumbuka hii picha pia lazima ujue kwamba format yake ipo format gani. Okay. Nikipeleka mshale wangu hapa inaniambia kwamba format ya hii picha item type ni JPG, au njia nyingine ni kuja kwenye properties. Okay. Kuja kwenye properties alafu ukaona hapa type of file .jpg. Okay. Kwa ukishajua jina la faili picha kwamba ni aina gani, kwa sababu kuna picha kama PNG, kuna GIF zile ambazo ni kama picha au video, I don't know. Okay. Na aina nyingi za media files za kuziingiza. Okay. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba type yake nini, kwa sababu ukikosea tu type hiyo web page yako itashindwa kutambua kwamba ni picha gani unaitaka. Okay. So kumbuka kwamba sio lazima moja kwa moja tuende tukafungue tena pale. Kumbuka kwamba notepad yetu tunayo hapa chini, kwa hiyo tukae tu hapa chini, alafu tukaja tukaongeza content zetu hapa chini, tukasema labda image source, then tukataja ile picha ya gari yetu ile .jpg. Okay. Kwa hapo tayari hapo tunakuwa tayari tumeweza kuweka kodi ya kuweza kuweka picha. Kumbuka kodi ya kuweka picha haina kufungua wala kufunga. Okay, yenyewe ipo kama ilivyo tu hivyo, image source, alafu katikati unataja jina la hiyo picha na unakuwa umemaliza kazi. Okay. Kama hapa nikikosea tu type hii ya picha, basi moja kwa moja hii kazi haitaonekana vile inavyotakiwa. Okay. So that is it. Kwa baada hapo una save, unaweza kubonyeza kuchagua kubonyeza Control S au ukachagua tu moja kwa moja kusema save hapa, alafu ukarudi huku kwenye website yako then uka refresh. Okay. Kwa hiyo picha imekuja hapa. Kwa hiyo ku refresh unakuja hapa juu unabonyeza refresh au reload this page, au kama kompyuta yako ina shortcut nzuri hapo unaweza kubonyeza F5 na moja kwa moja ikawa ni rahisi kabisa. Okay, so picha hapa tayari tunayo kama tunavyoiona hapa. Kwa hiyo moja kwa moja sasa unaweza kuamua sasa kui-resize au vitu vingine na vitu kama hivyo. Okay. So according to our session, nadhani hapa inapendeza kabisa kwamba tumeweza kuona kwamba HTML unaweza kuja mwisho wa siku ukatengeneza website yako vizuri kabisa. Sasa twende tukaangalie jinsi gani ya kucheza na CSS ili tuweze kuremba page yetu, kwa mfano tuweze kuresize hiyo picha, lakini vile vile tuweze kubadilisha font ya maneno na vitu kama hivyo, kuya center na vitu vingine kama hivyo. Okay. Kwa maana hapa tunaingia kwenye level nyingine kabisa. Hakikisha kwamba una practice vizuri katika hili eneo kwanza la kuweka picha kwa kutumia HTML kawaida kabisa. Okay? Then baada hapo sasa ndio uende sasa kwenye mambo ya CSS. Okay? So tutarudi hapa juu na CSS zetu tutaziweka hapa juu. Kumbuka tupo ndani ya section ya head. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hii closing tag ya head ipo kwa chini, alafu ndani yake sasa ndio unaweka hizi tags za style. Okay? Kwa hiyo utafungua style, funga style. Okay? Kwa hiyo style hii ya kuweka CSS tunaiita embedded. Okay? Embedded CSS. Sawa. Okay. So let's say kwamba tunataka tubadilishe Font ambayo imetumika katika website yetu. Okay, aina ya mwandiko ambao umetumika katika mwandiko, kwenye website yetu. So let's say kama tunataka to target the whole body, kama kitu chochote ambacho kimeingia kwenye body unaweza kutumia body, lakini kama tunataka target kila kitu kibadilika ni mwandiko, tunatumia alama ya asterisk kama hivyo. Okay, then unakuja hapa unafungua hizo curly braces na kuzifunga, na ndani yake hapo sasa ndo unaanza kuandika hizo CSS zako au hizo rules ambazo unataka zitumike. Kwa maana yake ni property na value ndio inapokuwa zinaingia. Kwa hiyo so let's say unasema kwamba color fulani ambayo ni property iwe na value gani. Let's say tuangalie moja kwa moja. Let's say hapo nataka tubadilishe mwandiko, unaweza kusema kwamba font labda family. Okay, mwandiko uliotumika pale ulikuwa ni wa Times New Roman. Sasa tunabadilisha uwe Tahoma. Okay, na kama Tahoma hakuna basi iende katumie Arial. Okay, kwa hiyo hii unaweza kuweka rules mbili mbili kama hivyo. Right? Fine. Then kitu kingine labda tunataka heading 1 yetu, chetu cha habari. Kwa maana yake unakuwa una select kile kitu ambacho unakitaka, alafu unakipa properties ambazo unataka. Okay. Tunasema heading yetu tunataka iweze kuwa na font size, ukubwa wa herufi hizo au mwandiko labda wa 32. Yes. Okay. Right. Yeah. Na ukimaliza unaweka hizo semicolon kuonyesha kwamba umefika mwisho wa kuweka hizo kodi zako. Okay, then unaweza kuamua kushuka chini au kuendelea na mstari ule ule, lakini watu wengi wanapendelea kushuka kwa chini na kubonyeza kama tab hivi na nini. Unaweza kubonyeza tu space. Okay, na ukiwa hapa unaweza kubadilisha color. Sasa tukasema labda color, tunasema labda kwamba iwe let's say purple, ukafunga kwa rangi yake itakuwa purple. Bonyeza space tena hapo kuweza kuingiza kitu kingine, tuweke rule gani nyingine, let's say letter spacing, alafu tuseme labda 1px. Okay, kwa hiyo umbali wa herufi moja na nyingine iwe hivyo. Okay, kwa unaona kabisa kwamba unaweza kuspecify vitu vingi sana kwa kutumia CSS. Kwa hicho ambacho tumekifanya hapa, tumebadilisha mwandiko wa page nzima, lakini vivyo tumebadilisha ukubwa wa herufi za hii H1 yetu, tumebadilisha rangi, lakini vile tumeongeza letter spacing. So tubonyeze save, tunaenda kwenye file, alafu tutasema save, alafu tutarudi kwenye page yetu hapa chini ambayo tayari imefunguliwa. Tutapanda juu tuangalie muonekano wetu wa sasa tunavyouona. Okay, ni hapa kabla hatujabadilisha chochote. Then tukirefresh ndio yale mabadiliko yataonekana. So tuna refresh. Okay, kwa tunaona kabisa mabadiliko yaliyotokea hapo. Mwandiko umebadilika. Lakini vile rangi tunaona kabisa hapa nayo imebadilika, imekuwa purple. Lakini vile vile hata spacing between one character and another nayo imeongezeka. Okay. So twende tukavivyo tukadili pia na hii image yetu. Okay, so image yetu first of all inabidi tuitaje. Nasema image, tutafungua kama hivyo. Okay. So tunasema image moja kwa moja, yani maana yake hapo general, hata kama ungekuwa una picha 10 zote zingekuwa zimetargetiwa at the same time. Anyway, haya, so image yetu tunaona kwamba ina ukubwa fulani, labda say tupunguze width, labda iwe okay, let's give it 300. Okay, how to save, kwa tuone itavyo adjust. Okay, kwa baada ya kupunguza ule ukubwa wa width yetu, picha yetu imekuwa standard kama hivyo. Unaweza kama endelea kupunguza zaidi na zaidi na zaidi wewe mwenyewe unavyotaka. Okay, unaweza kudili na height pia vile na nini na vyote hivyo ambavyo vinahusiana na hiyo ratio na nini vitu kama hivyo ambavyo unaweza kujifunza kidogo kidogo unapokuwa unaendelea kujifunza HTML na CSS ili uweze kumaster vitu. Okay. Mwingine akasema kwamba let's say tubadilishe hii rangi hapa nyuma hii. Okay. So we want to change that color ya page yetu. Kwa tutasema kama hiyo ni page ya body. Kwa unasema tu body, alafu ndani yake unasema background color. Okay, tuipe rangi ambayo itakuwa sio kali sana. So let's say tuipe gray. Okay, so gray, andika tu gray, funga, save.
Na refresh. Kwa hivyo tunaona ni nyeupe, tukirefresh inakuwa gray. Okay? Fine. Yeah. So kama unavyoona hivyo, kama hujaipenda hiyo rangi unakuja tunabadilisha huku. Okay. Ukasema blue. Alafu ukasema labda color ya herufi zote ziweze kuwa white. Save, rudi huku, refresh. Kwa unaona background ni blue na color ya hizi font zetu zimekuwa white. Okay, kwa hizi ni hatua basic kabisa za kuweza kuanza kujifunza jinsi ya kutumia HTML na CSS, na baadaye unakuja kabisa kuona kuwa mtaalam wa kuweza kutengeneza website kwa njia moja au nyingine. Unaweza ukaamua kutumia njia ya code au ukatumia njia zingine, na vyote ukawa tu ni master mzuri katika hili. Alright, so that is it. We believe that utakuwa umejifunza vitu vile vitatu. Kuna content zingine nyingi kwenye web, kwenye hii page yetu, kwenye hii account yetu. Pitia hapo na uangalie hizi content na uweze kujua kwamba ni ipi ambayo inaweza kusaidia zaidi ili kwenye kuongeza ujuzi na vitu kama hivyo na vinginevyo. Alright, so thank you very much and that is it.